Tunavyozungumzia swala zima la kujithamini ama self esteem kwa Kiingereza, ama tunasema kie ni self esteem. Lakini tunapozungumzia maana ya kujithamini tunamaanisha ni ile hali au ni kiasi gani wewe binafsi unajipenda, unajiheshimu na unajikubali. Hivi vitu vitatu ukiwa navyo ndo tunasema unabeba dhana ile ya kujiheshimu. Kwamba ni kwa namna gani mimi najipenda, ni kwa namna gani mimi najiheshimu, ni kwa namna gani mimi na pia naheshimu hata na wengine, kwa maana kwamba dhana ya nne.
Ndio.
Ukiwa nazo hizi ndio umebeba hiyo kujithamini.
Kujithamini.
Kama nilivyosema, kujipenda wewe mwenyewe, lakini pia kujiheshimu, respect, lakini tatu kujikubali, kujiaccept kwamba mimi ndo nipo hivi na hakuna namna nyingine ya mimi kuwa vingine, ndo nishakuwa hivi.
Kwanza ujipende mwenyewe. Ndio. Yaani ndo nishakuwa hivi.
Yes, kujiaccept. Lakini pia nyingine ni namna gani wewe unaweza ku appreciate watu, vitu vya watu wengine. Yaani mfano wewe unafanya hiki, mimi na ki appreciate kile unachokifanya pasipo kukishusha value yake.
Ndio. Kumbe ile kuna muda ile dokta ya kumshusha mtu anafanya kitu kizuri lakini unaona anafanya nini?
Yes. Lakini wewe unamshusha, yes, inakuwa ni kama unamuondolea ile thamani. Kwa hiyo namna na wewe pia kuone kwamba wewe ni mtu ambaye wa thamani, lazima umuheshimu. Ukimheshimu kwa kile ambacho yeye anakifanya, unakiappreciate, hapo tunasema na unajithamini.
Ndio.
Kwa hiyo moja, kujipenda; pili, kuheshimu; tatu, kumheshimu mwingine; lakini nne ni wewe sasa kukubali vile ambavyo wewe ulivyo.
Ala. Kwamba hivi ndivyo nilivyo.
Hii ndiyo dhana ya kujithamini.
Ndio.
Lakini tunayo misingi kadhaa ambayo hii misingi sasa ndiyo inakwenda kubeba dhana ya mtu kujithamini. Msingi namba moja tunaita self awareness ama utambuzi binafsi, uelewa binafsi. Wewe mwenyewe unajitambuaje? Tunavyozungumzia hii self awareness, tunazungumzia ni kwa namna gani wewe kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza, ni kwa namna gani unaweza kutambua ama unaweza kuelewa sehemu zako ambazo zinakupa uimara na madhaifu yako na nafasi ambazo unazo na changamoto ambazo unapitia, sambamba na thamani ambayo wewe unayo pamoja na malengo. Vitu vingapi?
Vitu vingi hapo kidogo.
Kitu cha kwanza, strength yako. Yaani wewe uimara wako uko sehemu gani? Ukishasema mimi uimara wangu uko sehemu fulani,
Uimara wa nini huo?
uimara nikiwa namaanisha yani wewe maeneo gani unakuwa uko imara zaidi. Si unataka hii utambue thamani yako, ujithamini?
Ndio.
Kwa lazima utambue mimi uimara wangu ni nini. Lakini kitu cha pili lazima angalie madhaifu yake. Baini madhaifu yako. Kwa hiyo cha kwanza unaangalia uimara wako, cha pili mimi na madhaifu gani? Kila binadamu ana madhaifu. Ili wewe utambue thamani yako lazima ujue pia una changamoto gani.
Ndio.
Yaani wewe madhaifu yako ni yapi? Ndio mimi labda nafanya kazi kwa bidii, lakini udhaifu wangu ni mmoja tu, sipendi kuelekezwa.
Nikielekezwa tu.
Nakasirika. Sasa huu ni udhaifu. Umeona? Kwa hiyo ni lazima sasa utambue mimi madhaifu yangu ni yapi. Lakini pia tatu, ni lazima ujue opportunity ambazo unazo, nafasi. Mimi na nafasi gani kutoka kwa hawa watu ambao wananizunguka au pale ofisini kwangu mimi na nafasi gani? Ni lazima utambue pia, yes, ni ipi au nafasi ambazo wewe unazo zinaweza kufanya ukatimiza malengo yako ni zipi.
Nafasi yako.
Kama hakuna, na by the way hamna nafasi ambayo, yani huwezi kukaa sehemu ukasema hapa sina nafasi ya kutokea.
Huna nafasi yoyote yani.
Ipo, isipokuwa hujaigundua. Na hujaigundua kwa sababu hutaki kufikiri ama kujifanyia analysis. Kwa hiyo nafasi ni ipi ambayo unayo kutoka. Lakini tatu, cha nne, angalia zile vitu ambavyo vinakupa changamoto, challenges ama zile threat, vitu ambavyo vinakutishia kufikia yale malengo ni vitu gani? Ukishavibaini, ukiviweka ama ukaviandika vizuri, kwa moja kwa moja utaweza kujua, aha, kumbe mimi hapa natakiwa nifanye hivi hivi hivi. Lakini eneo lingine ni value. Lazima ujue wewe sasa yani value yako ni ipi? Thamani ya, yani ile tunasema thamani yako wewe ni ipi? Tukimuona Sule huyu hapa tunamuona kama nani?
Hiyo lazima uijue hiyo pia.
Wewe unataka uonekanaje?
Naonekanaje kwenye jamii yangu?
Jamii ina ni value vipi?
Kwa hiyo hichi lazima uwe nacho. Lakini pia na malengo.
Mm.
Lazima uwe na malengo. Na malengo hayawezi kuwa malengo tu. Si ndio hivyo? Ni lazima yawe na vitu kadhaa, yawe na sifa kadhaa.
Mm.
Nafikiri tushawahi kuzungumza siku moja.
Tumezungumza malengo haya.
Yes. Yes, tulizungumza kwamba lengo lazima liwe specific. Si ndio hivyo? Lazima liwe nalenga kitu fulani, lakini pia liwe measurable.
Mm. Linaweza kufanyika.
Linapimika, linafanyika.
So unawaza vitu ambavyo haviwezekani.
Yes. Umeona? Lakini tukasema lazima liwe attainable, linafikika yani. Umeona? Lakini pia tukasema liwe realistic, liwe na uhalisia.
Mm.
Lazima lengo liwe na uhalisia. Lakini tukasema pia liwe na nini? Kitu kinachoitwa time, lina muda maalumu kwamba hapa mpaka hapa niwe nimelikamilisha au mpaka hapa sijafika hivi.
Sio tu niwe nimefika hivi.
Lakini lengo lenyewe pia haliwezi kukamilika bila vitu vitatu.
Mm.
Tukazungumzia masuala ya C tatu hapa. Tukasema lazima kuwe na connection ama contact kati ya mtu na mtu. Lazima ukutane na watu wewe.
Ndio.
Lazima uongee na watu. Baada ya contact ama connection, kuna kitu tukasema masuala ya communication. Baada ya kuonana na watu, lazima uwasiliane nao ili uendelee kudumisha ule umoja.
Unawasiliana nao? Na tulisema unaweza ukakutana na watu wengi lakini huwasiliani nao.
Umeona? Lakini pia tukasema ukiacha kuwasiliana nao, si ya mwisho tukazungumzia masuala ya collaboration, lazima tukubali kushirikiana nao.
Ndio.
Huwezi kufanikiwa ukiwa umekaa mwenyewe ndani unasema mimi nitafanya mwenyewe mwenyewe, hapana. Ni lazima ukutane na watu, ukishakutana na watu uwasiliane na watu, ukishawasiliana na watu ushirikiane nao.
Haiwezekani.
Ushirikiane kwenye nini? Kwenye ile lengo ambalo lina sifa almost 5. Umeona? Kwa hiyo hii ilikuwa nguzo ya kwanza, self awareness.
Mm.
Kwenye hii self awareness tushazungumza hivyo vitu ambavyo wewe sasa hivi vitu ukishavijua vyote, uimara wako, madhaifu yako, challenge unazopitia, nafasi ambazo unazo, thamani yako na malengo yako, ukishayaelewa moja kwa moja utakuwa na utambuzi binafsi. Utasema sasa mimi natakiwa
Najitambua, yani kwanza hapo umejitambua.
sasa mimi hapa natakiwa niwe hivi, na kumbe mimi mwelekeo wangu ni huu na watu wananitambua hivi, na basi natakiwa niwe hivi.
Mm. Mhm.
Lakini msingi wa pili ni self acceptance, wewe mwenyewe kujikubali binafsi. Tunapitia changamoto nyingi sana vijana kuto kujikubali sisi kwa kutazama wengine. Tunapenda sana kujikompea.
Hapo hapo akhi kuna tatizo hapo.
Yaani mimi yule, yani hata yule fulani juzi tu hapa tulikuwa naye kijiweni, saizi anamiliki gari. Juzi tulikuwa naye hapa.
Au
Kwa hiyo mimi kwa nini siwe kama yule? Una uhakika gani wakati mko kijiweni kumbe mwenzako alikuwa na njia zake zingine anaendelea kupambana?
Ndio.
Wewe umeona tu gari hapa. Tunapo changamoto kubwa ambayo sisi vijana wengi tunayo. Hatupendi sana kujaji ama kutafuta mchakato wa mambo. Ila wengi tunapenda kujaji matokeo ya kitu.
Bila ya kujua kwamba sawa huyu pengine amefika hivi, kafikaje?
Yes. Yaani wengi hatupendi kufuatilia mchakato. Kwamba bwana mchakato ulienda hivi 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 hivi. Yaani huyu kafikaje hapa? Lakini wengi tunakuja kujaji moja kwa moja kwenye masuala ya matokeo. Kwamba bwana tulikuwa naye juzi tu hapa kijiweni, saizi ana gari. Tulikuwa naye tu juzi hapa, saizi ana duka kubwa mjini.
Na hiyo inazungumzwa sana hiyo.
Sasa unaweza kujiuliza, yeye mwisho wa siku yeye anaanza kujishusha value yake kwamba sasa mimi tena nakuaje?
Takuwa mimi bwana.
Unaanza kushindwa kujikubali wewe mwenyewe ulivyo.
Mm.
Wewe sema yes, sawa ndio ameshafika pale. Lakini mimi nikoje? Kama msingi wa kwanza utambuzi ushakuwa nao, basi jikubali.
Mm.
Kwa sababu ukishajua madhaifu yako, imara yako nini, ndio unakuja msingi wa pili, lazima ujue yakubali sasa yote ambayo yanakuzunguka.
Ndio.
Then unaanza kuyafanyia kazi. Msingi wa tatu baada ya kujikubali, msingi wa pili na ule msingi wa kwanza kujitambua, msingi wa tatu ni self responsibility. Lazima ukubali kuwajibika wewe binafsi bila kuwajibishwa na mtu au kukumbushwa majukumu yako.
Mhm. Yaani wewe mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe sasa anza kuwajibika kwamba mimi sasa natakiwa ni kama lengo langu ni hili na niko hivi kwenye kujikubali pale. Kwenye lengo ni kule juu la kwanza.
Mm.
Niko hivi. Huu msingi wa tatu ni uwajibikaji. Natakiwa nifanye nini na kwa wakati gani?
Nikiwa kwenye nafasi hii natakiwa nifanye nini?
Yes. Umeona? Kwa hapa inabeba dhana nzima ya wewe katika kuact matendo yako, hii ile self responsibility.
Mm.
Wewe una act vipi matendo yako ama una react vipi na matendo yako? Lakini pili, machaguo yako. Wewe unachagua nini kutokana na malengo yako? Sio kila kitu unacholetewa unakichagua. Kila kitu unacholetewa unakichagua. Ukiambiwa twende huku unaenda. Wewe mtu gani haupo, hauna muda maalum, hauna ratiba? Ukiwa kama kijana lazima upende kuishi kwa nini? Kwa ratiba. Ukiishi kinyume na ratiba, tunasema wewe hujui majukumu yako. Yaani unashindwa kuwajibika.
Umekaa zako nyumbani, mtu anakupitia, bwana twenzetu huku, unasema ah twende. Kaja mwingine twende huku, unaenda. Sasa wewe mwisho siku jua linazama, ufanye majukumu yako ya kufikia malengo. Kwa hiyo kama kijana lazima uwe na uwajibikaji binafsi. Uwajibikaji binafsi katika matendo yako, lakini pili katika machaguo yako, lakini tatu ni katika maisha yako. Wewe unachagua nini kwenye maisha yako? Usipende kuchaguliwa chaguliwa. Lakini msingi wa nne ni namna gani wewe kijana mwenzangu unaweza kuwasiliana na watu. Mawasiliano yako. Unachagua lugha gani kuongea na nani, na unachagua nini ukiwa na huyu. Yaani wewe unawasiliana vipi? Je, unatambua mtu wa makamu fulani unatakiwa uongee naye vipi? Ukikaa na mtoto unatakiwa uzungumze naye vipi? Ukikaa na mtu labda mwenye cheo fulani unatakiwa uzungumze naye vipi? Wewe unatambua hivi vitu? Kama unavitambua, sasa unaanza kutengeneza thamani yako binafsi.
Ndio.
Unaanza kuelewa kwamba nikikutana na mtoto nitazungumza naye hivi. Nikikutana na mtu ambaye amenizidi umri nitazungumza naye hivi. Nikikutana na mtu ambaye nimemzidi elimu pia nitazungumza naye hivi.
Nitakuwa nizungumze na, yani uwe na namna tofauti tofauti.
Lakini sio kijana unakaa, yani namna unavyozungumza na mdogo wako nyumbani au na mzazi wako nyumbani, basi ndo unazungumza na kila mtu hivyo.
Na kila mtu kama hivyo, inakuwaje?
Hapana, haitakiwi. Kwa hiyo kuna wengine wana namna yao ya kuzungumza nao. Je, sisi tunatambua kama vijana? Tukiona kuna changamoto katika kutambua, ndipo inapoleta shida. Lakini msingi mwingine tunasema kuishi kwa malengo. Wengi tunaishi kwa malengo au tunakuja tu? Ndio lengo la kwanza, tumeumbwa hapa duniani kuja kufanya nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo ni lengo namba moja na ni lengo mama.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe sasa binafsi una malengo gani?
Binafsi.
Ambayo yanabeba dhana nzima ya maisha yako? Au unaishiishi? Ukijua umekuja kuishi kwa lengo gani badala ya lile lengo mama la kufanya ibada, lakini haya malengo mengine ukiyatambua ni rahisi, huwezi kuwa huna ratiba maalum. Ni rahisi mtu akikufuata unamwambia bwana saizi nitafanya kitu fulani, siku fulani nitafanya kitu fulani, njoo siku fulani.
Namba bwana saizi.
Lakini ukiwa tofauti na hapo inakuwa inaleta shida.
Oh.
Umeona? Msingi wa mwisho ni msingi tunaita utu binafsi. Wengi hatujui utu wetu, na ndio maana tunashindwa kuweka hata miiko katika maisha yetu sisi. Unaruhusu kila kitu kikusogelee kwa sababu wewe utu wako hujui. Ukishaujua utu wako vizuri, ni rahisi kuweka mipaka. Kuna watu utawapunguza na kuna watu utawaongeza. Yaani maisha ndio yako hivyo. Rafiki ambaye ulitoka naye shule ya msingi sio yule uliokuwa naye sekondari, na yule uliokuwa naye sekondari sio ambaye uko naye chuo saizi, na yule uliokuwa naye chuo sio saizi ambaye uko naye huko ukiwa kazini.
Utaona tu ndio, ni kweli.
Kila mtu unavyovuka stage moja lazima unapunguza watu, wengine wanaongezeka.
Unakutana na watu wapya, wengine wanapungua, wengine.
Sasa hiyo ndio scenario inayozungumziwa hapa. Huo utu lazima ukaribishe watu ambao mtazungumza lugha moja, na wale unaobakisha ni wachache, ikiwa kama unahitaji kumbukumbu fulani pengine ndio wanabaki. Lakini sasa wengi vijana tunafeli hapa. Kila mtu tunamkaribisha aingie katika maisha yetu, kitu ambacho kinafanya tufanye tunakosea. Uko sehemu fulani, zungumza na watu wa kaliba fulani bila kuwasahau wa huku, lakini usiwape sana mwanya wa kusogelea. Lakini pia hata watu wa kaliba fulani nao usiwaruhusu sana wakusogelee. Wanasema usiruhusu sana watu wakujue, waendelee kuvuruga vuruga wasikujue vizuri kwamba huyu yukoje, lakini unajua nini ambacho nakifanya. Sasa tuangalie changamoto. Kwa nini vijana wengi tunashindwa kujithamini? Changamoto namba moja, tunasema vijana wengi tuna tabia ya kujiongelea vibaya, negative self talk.
Yaani mwenyewe anajiongelea vibaya.
Yaani yeye mwenyewe binafsi anajiongelea vibaya. Mtu amekaa anasema, mimi hichi kitu siwezi, mimi hichi kitu siwezi, na hutoweza kweli. Lakini mtu ambaye akikaa anajiongelea vizuri ni rahisi hata Mungu kumbariki. Unajua unavyojiongelea vizuri ni rahisi hata Mungu kukufungulia kutokana na kile ambacho unajiongelea. Ila ukianza kusema hichi mimi siwezi, na Mungu ndiye anafunga.
Anapitisha humo humo.
Anafunga humo. Yaani anafunga vizuri tu. Kwa kidogo nini? Hapana. Tusipende kujiongelea vibaya kama vibaya.
Kujizungumzia vibaya.
Yes. Kwamba mimi kwa hapa nilipofika siwezi hii, siwezi kuwa mwanasheria, siwezi kuwa daktari, siwezi kuwa nini. Una uhakika?
Kwa nini? Kwa nini unasema huwezi?
Wewe ni Mungu? Tunamzaniaje Mwenyezi Mungu? Hiyo ni changamoto. Lakini pia changamoto ya pili ni kujikompea na watu wengine kama nilivyozungumza hapo mwanzo. Tunapenda kujikompea na watu wengine. Na tujikompee sehemu kubwa ni kwenye mafanikio tu hapa. Vijana wenzangu na wasikilizaji ambao mnaisikiliza sasa radio, Usipende sana kukompea mafanikio. Tujaribu siku moja moja tuanze kujilinganisha na michakato yao ambayo yameleta yale mafanikio. Sawa, mtu tulikuwa tuko naye hapa, lakini leo hii ana kiwanda.
Mm.
Wewe unasema mimi na mimi siwezi tena kuwa na kiwanda, au mimi sio na mimi nataka niwe na kiwanda.
Eh.
Hebu jaribu kukompea michakato yake mpaka anapata kile kiwanda na wewe inaendana?
Ilikuwaje?
Kama iendani, hebu rudi nyuma, andika tena upya, anza. Wengi tunapenda kukimbilia kujikompea kwenye nanili, kwenye matokeo.
Mm. Mm.
Lakini tunashindwa kukompea michakato. Kwamba mwenzangu ndio tulikuwa wote hapa mtaani, saizi unamiliki gari. Tena una magari labda anatoka sijui sehemu fulani kwenda sehemu fulani ya usafirishaji, umefikaje? Mwambie, japo maisha ni siri, na ndio maana siri yenyewe inafichwa pia. Atakwambia kidogo michakato ambayo imefanyia apate yale magari.
Kwamba mimi nimefanyaje mwenzio? Mm.
Kwa hiyo sasa wewe anza kukompea, kwa michakato yale unaniambia ni kweli. Lakini changamoto ya tatu tunasema kufeli.
Mm.
Vijana wengi wanaogopa sana kufeli. Tunashindwa kujaribu tukiwa tunahofia kufeli. Lakini tunashindwa pia kufahamu kwamba kufeli ndio mwanzo wa kutaka kujifunza. Siku zote unavyofeli ndivyo unavyojifunza.
Kila unavyofeli.
Yaani hatua ya kujifunza ni lazima ufeli. Ukiona hujai kufeli wewe basi ujifunze. Kwa sababu sasa sikia kitu unajua. Lakini ili ujifunze ni lazima udondoke, kuna sehemu.
Ndivyo.
Ni lazima ufeli. Ujaribu unafeli, unajaribu unafeli. Ukishafeli unajua kesho urudi pale, unafanya kitu kingine. Unaendelea, unaendelea, mwisho siku unavuka ile malengo. Lakini hapa pia kwenye kufeli lazima tuseme kitu kimoja. Unakuta mtu katika maisha yake aishawahi kujaribu kitu fulani, akajikuta amepata anguko baya sana ambalo kiasi kwamba yeye lilimwathiri pakubwa.
Baya yeye.
Kuna sasa mimi siwezi kufanya tena hichi kitu.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta anaogopa ile nafsi kujaribu tena na tena. Sasa hapa unashindwa kujithamini. Maana yake turudi kwenye ile pointi kule, kwenye ile msingi wa kujikubali.
Mm.
Kwamba ndio nilishafanyaga nikaanguka, lakini haimaanishi kwamba niache.
Yaani natakiwa nirudie tena.
Nirudie nijaribu tena, kwani nilifeli wapi mwanzo na sasa hivi niko wapi? Lakini changamoto nyingine ya nne tunaita toxic relationship. Watu wengi ama vijana wengi tuna mahusiano na watu ambayo ni mabovu.
Mhm.
Hapa namaanisha ama mahusiano yenye sumu. Kwa sababu gani? Kuruhusu kuzungukwa na watu ambao hawakuheshimu na wala hawaheshimu kile ambacho wewe unafanya.
No.
Yaani katika mahangaiko yako ya kutimiza malengo yako, hakuna mtu anayekusupport hata mmoja, wale wanaokuzunguka.
Mm.
Badala yake wanakushushia heshima yako, lakini pia na hawataki hata kukuheshimu.
Na wewe bado umeendelea kuwashikilia.
Na unaendelea kuwashikilia. Maana yake hao chochote unachokifanya wanakishusha. Baada ya kukutia moyo ufanye zaidi, wao wanazidi kufanyaje?
Mm.
Kukushusha. Hawa watu tunasema ni mahusiano ya watu wenye nini? Mahusiano yenye sumu. Hakikisha watu wanaokuzunguka ni watu ambao wana uwezo wa kukusapoti, wana uwezo wa kukuheshimu na kuheshimu kile ambacho unachokifanya.
Mhm. Mm.
Yaani hakikisha kuanzia leo, kijana mwenzangu unayenisikiliza, watu wanaokuzunguka wana uwezo wa kukusapoti.
Mhm.
Mwingine hana mali ama tuseme hana fedha ya kukusapoti, lakini atakusapoti kwa ushauri mzuri, atakupa ushauri.
Yeah.
Kuna mwingine uwezo wa kuongea hana, ila ana mali, atakusapoti hata kwa nauli ili uweze kufika unapokwenda, si ndivyo?
Atakusapoti.
Je, hawa watu wanaokuzunguka kijana mwenzangu wanakusapoti? Lakini pia baada ya kukusapoti unachoenda kukifanya wanakiheshimu? Kwamba hichi unachokifanya wanakiheshimu pia. Kama hawakiheshimu unachokifanya, maana yake hao watu hao ni mahusiano mabaya, yatoe.
Kwa hiyo ni kuachana nao tu.
Achana nao, tafuta watu ambao watakusapoti na kukuheshimu kile ambacho unakifanya, kwamba ndio da ndugu yangu, sasa hapa ulienda hivi, lakini kesho hebu ongeza hapa kidogo, ni jambo zuri, lakini kesho ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza hiki, tufike kule.
Mm.
Kuna yule mtu ambaye anakuwa, mimi kuna watu wawili katika maisha lazima ujue kuwatofautisha. Mtu ambaye inapotokea tatizo ama unapofanya michakato yako ya kufikia malengo, kuna yule mtu anakuja anakuambia tunafanyaje,
Mm. Ehe.
na yule kuna mtu anakuja anakuambia unafanyaje.
Hao watu wawili tofauti hao.
Tofauti. Huyu anayekuambia unafanyaje, mtupe, achana naye, mchukue huyu anayekuambia tunafanyaje.
Du.
Elewa neno tunafanyaje, kalivaa na yeye kama wewe, kwamba anaona sasa, yani anaona la kwako ndo la kwake.
Manake hii yani kalivaa tatizo lako. Mm.
Sasa tunafanyaje? Pengine hana tatizo, ila anakuambia tunafanyaje katika hili.
Ah. Sasa bwana hili tunafanyaje?
Ehe, tunafanyaje? Anakupa ushauri na unampa, na unatoa mawazo yako, then mnasogea. Huyo ndio rafiki. Hayo ndio mahusiano ya kuwa na watu wa namna hiyo. Lakini kinyume na hapo, kijana mwenzangu, unakuwa na yule rafiki tu anayekuambia unafanyaje.
Unafanyaje?
Tatizo si la kwako.
Huyo ni mbaya. Kuwa na yule mtu ambaye, ama kuwa na mahusiano na watu ambao wanakuambia likitokea la kutokea, wanakuambia tunafanyaje ili tutoke hapa, kwa sababu pengine tulikuwa tunajaribu lakini tumedondokea hapa, sasa tunatokaje hapa?
Tunafanyaje hapa?
Lakini sio wale watu ambao mnajaribu kwa pamoja, mkidumbukia tu kwenye shimo, kila mtu anahangaika kujinusuru peke yake. Tunajinusuruje wote hapa tutoke, kwa sababu lengo letu ni moja. Kwa hiyo mahusiano yenye nini? Yenye sumu ni changamoto sana kwa vijana wengi. Lakini pia changamoto nyingine, masuala ya social and cultural pressure, masuala ya pressure za kijamii na kitamaduni. Wengi vijana tunakuwa malimbukeni hasa kwenye tamaduni, lakini pia masuala ya kijamii. Kuanzia masuala ya urembo hasa hapa kwa kina dada. Wewe ni Mtanzania, kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiislamu, unaujua utamaduni wako na urembo wako unatakiwa uweje kama binti. Wewe kama kijana wa kiume unatakiwa uweje kwenye zana nzima ya urembo. Lakini huyu binti tena wa Kiislamu ndugu yangu, yani sasa urembo wake anavyoenda kujiedit huko ni tofauti na maadili ama tamaduni ya dini inavyosema, ama tamaduni ya jamii yake inayomzunguka.
Yaani jinsi alivyo.
Anakuwa limbukeni, anafuata ile pressure kwamba saizi imetoka nguo fupi, anakimbilia anavaa. Saizi imekuja sio msuko wa nywele kutupia huku, naye anasuka anatupia huku. Saizi imekuja sio style ya kufuga makucha, naye anafuga makucha. Huyu kijana wa kiume saizi zimekuja nguo sio suruali za kuchanika, naye anakimbilia anavaa.
Naye pia yupo.
Saizi zimekuja sio nguo za kuvalia huku chini ya magoti, naye anachukua anavaa.
Kuna ile misuruali mipana sana ile sasa hivi.
Yaani yeye anakimbizwa na mchakato wa pressure ya maisha ya binadamu ama tamaduni ambazo za kigeni kuliko utamaduni wake wa asili. Hii ni mbaya sana, ambapo inatufanya sisi tunashindwa kujithamini. Mwisho wa siku utu wako unaondoka, ndio unakaa ukipita mtaani kwako unasema yule kijana amebadilika sana, hakuwa hivi. Yaani ukishasikia tu hiyo kauli, maana yake wewe thamani yako ishashuka. Wanakuona hujithamini tena. Na yule binti alikuwa anavaa stara, saizi angalia nguo anazovaa.
Lakini
Ukiona hivyo hata kama watu ongea kwa kunyoosha kidole, lakini tayari jua utu wako ushaingia changamoto, ushaingia dosari, ama thamani yako ishaingia dosari, kijana mwenzangu.
ndio.
Kwa hiyo lazima tubadilike.
Napo ndio.
Lakini pia masuala ya mafanikio, vijana wengi tunakuwa tunakimbizwa na pressure ya kijamii na kitamaduni. Unasema mbona hata kule wenzetu si nani Bill Gates ali hakusoma lakini amekuwa tajiri. Mafanikio yanakupressurize. Wewe tamaduni zako na jamii yako inayokuzunguka ni kuna mtu ambaye hajasoma amefanikiwa?
Alafu afanikiwa.
Au unaangalia yeye unajuaje kule alikotoka? Unabaki kusoma historia. Wenzetu wazungu wanachagua nini cha kuandika kwenye historia zao. Ndio sio kila kitu.
Sio kila kitu.
Na ndio maana ukienda, mimi nakwambia ukitazama Marekani unaweza ukaona Marekani yote ni nzuri, lakini kuna Marekani kuna sehemu zingine wapo omba omba, wapo maskini, wapo watu wanalala nje na ni wazungu wanakaa nje na wanakosa chakula, wanapewa misaada nao kama huku unavyopewa.
Kuna mtu hawezi kuamini.
Hawezi kuamini, lakini ipo Marekani ya vijijini watu wanalima.
Haiwezekani.
Wanalima kama Iringa watu wanavyolima hapa. Wapo.
Je, kijana mwenzangu unajua hili?
Wapo. Tafuta, lakini wenzetu wanachagua nini cha kuweka kwenye social media, nini cha kuweka kwenye dunia, nini tutambue sisi kama nani.
Ndio.
Kwa mfano saa hizi mzungu ukimwambia ambaye haijui Afrika, ukimwambia kuhusu Afrika, yaani ukimwambia Afrika au Tanzania, anaona ni kitu kama poli, watu ambao wana hali mbaya, lakini Tanzania hii kuna watu wana maisha mazuri.
Sana. Pengine kuliko hata wengine walioko kule.
Na wana magari mazuri ambao hata kule nao wanamiliki hayo hayo. Wapo hapo. Lakini mzungu ambaye hapa juu ukimwambia anaona kama Afrika wametengenezewa.
Kuna taswira fulani wametengenezewa hivi.
Lakini wewe ukiambiwa kuhusu Ulaya, naye kuna taswira wametengenezewa, unaona yeye huko ndo kuna maisha. Kumbe watu kule nao wanaishi maisha ya tabu kama wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo kwenye mafanikio hapa pia tunapitia pressure sana, lakini pia lifestyle standard. Standard ya maisha yetu sisi kuishi pia tunapitia changamoto vijana. Tuna pressuriziwa kitamaduni na kijamii. Wenzetu labda kule wao wamejiwekea tamaduni, labda kima cha chini mtu aishi chini ya labda shilingi 5,000.
Kwa siku.
Yes. Wewe sasa unaanza kujipressurize na unataka kuishi kwa 5,000 kwa siku, wakati uwezo wa 5,000 huna.
Wakati wewe huna uwezo huo.
Jamii yako na tamaduni za kwenu huko uwezo wa 5,000 ni uongo. Mnaishi kwa shilingi 2,000.
Unaanza kuwa pressurized. Mwisho wa siku unapata changamoto ya mwisho wa siku ndio yale unajivua thamani yako. Mwanamke unaanza kuingia kwenye makundi ya ajabu ili upate hiyo 5,000 kwa siku.
Ndiyo.
Lakini yote hii ni kwa sababu ni kukimbizwa na life standard, lifestyle standard ya watu ambao wengine huko wanaishi, wewe unakimbizwa nayo huko. Ishi katika level yako, amini katika mchakato.
Sawa sawa.
Hizi ndio changamoto ambazo vijana wengi zinafanya tushindwe kujua thamani yetu ama kujithamini.
Na ni kweli, ukishakuwa unaangalia maisha ya watu, misukumo kutoka nje ikiwa inaingia sana kwenye maisha yako, huwezi kujithamini, utajiona kila siku
Sahihi.
Ndio.
Sasa tuangalie nukta yetu ya mwisho, ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha thamani yetu ama kujithamini sisi.
Tukatoka hapa sasa.
Yes, hapa tutaangalia vitu vinne. Kitu cha kwanza ni namna tunatakiwa tuhamishe akili zetu. Mindset shift. Lazima akili yetu yame kwenye kuamini hivi vitu ambavyo nimevitaja kwa mifano, kwamba mpaka uwe huku ndo ufanikiwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Cha kwanza ni kutoka. Tunatokaje huku? Moja, jifunze kujiongelea mwenyewe kwa wema.